Yaani kumbe skola. Amna rafiki yangu, nimeogopa mwenzangu, si unajua namba ngeni. Umebadilisha laini nini? Niambie. Amna bwana. Na mimi nimewamisi sana. Eh. Wewe ni kashenzi. Tunapokuwa unanipigia, nilikwenda kumwandalia shemeji yako kinywaji. Ya, nataka kitoka kazini apitie mara moja hapa kabla hajarudi kwa hicho kinachojiita kimke chake nyumbani. Ni kipi kosa dozi? Aya, shoga yangu. Eh. Basi baadaye kidogo. Ngoja kwanza nimwandalie hapa mzee kwanza vitu vyetu. Then baadaye nikitulia nitakucheki. Ah, rafiki yangu asante.
Yaani ni humu humu ndio anakoishi huyo dada.
Sasa wapi kinachokuchekesha kitu gani? Nenda kagonge atoke Grace huyo huyo, nenda kagonge atoke hapa. Nimalizane naye wichi wichi. Wewe Grace, toka humo ndani. Najua una wasiwasi sana kutoka humo ndani.
Dada, vipi?
Kitu gani tuongee na wewe? Tunaongea na Grace. Grace toka humo ndani.
Mnamtafuta nani bwana?
Wewe naye sema tu ni awala yako, unabidi kumtetea. Maana kaka dada kale kama laya kale. Wewe sema kamtoe huyo Grace humo ndani.
Grace hayupo kama wiki moja hivi sasa hayupo. Kashahama yani.
Kwanza kaone kalivyokaa hapo. Grace, nakwambia hivi Grace humo ndani toka tena, usipotoka ama zako ama zangu. Huo mlango naweza nikavunja na mwenye nyumba yako poa tu. Sina bwana mimi polisi wala mgambo, lakini
Dada nimwambia sasa Grace na wiki moja hayupo sasa. Mnapiga tu makelele, kuna wapangaji humu.
Wewe naye wapangaji wamekuwa wananyilia. Hebu tuache bwana wewe.
Grace hayupo na wiki moja kahama. Huyo Grace mnamtafuta hayupo, ana wiki moja kahama.
wewe Warda, wewe utakuwa umekosea nyumba. Nakwambia
Wewe mimi sina, unaniambia mimi sina akili.
hivi wewe mtu unaambia mpaka wiki moja hayupo. Hivi Grace mimi napiga kelele na kausha mate mshenzi ni mtoto.
Hebu niache bwana.
Mimi nimechoka.
Yaani unifikie mimi. Yaani nimechoka. Na sijui hata kwa nini umenifanya mimi nikaja huku. Nilikwambia usinipeleke, tusiende kwa Grace. Lakini dadangu wewe, yani uelewagi.
Funga hilo bakuli lako. Funga hilo bakuli lako. Wewe ndio umenitoa nyumbani mkuku mkuku jue.
Naomba usinifokee. Na tena unanifahamu vizuri toka udogoni. Nitakugaragaza hapa, tutapigana kwa sababu umenitoa nyumbani mimi ndaki ndaki mpaka huku eh. Hata kunihurumia mimi hali yangu hamna.
Eti ananipiga nachoka mimi. Na hiyo hali yako unataka unitafutie kesi tena. Niachane na mabaki na Grace na ule mwenye ndevu kabla cha chachando nidili na wewe. Yote 9 10 na kitu hiki kimoja. Hivi Warda, katika mizunguko tunayozunguka yote na saa 7 hii inatokea mpaka mimi kichwa kinaniuma. Na unajua kabisa kama mimi naumwa. Hivi hauna picha ya huyo kikaragosi anayefanya nini naacha kutulia pale kwenye ile jumba lenye TV ya inchi 72 nahangaika. Wewe una picha naye ili nijue na malizana naye vipi?
Picha ya Grace ninayo. Yaani siwezi kuacha kuwa na picha ya Grace, maana Grace mimi ni rafiki yangu, alikuwa rafiki yangu kindaki ndaki.
Na sio picha yake, nina picha zake. Huyu hapa. Sasa unajua ni mtu wa maana. Kiganjani tu hapa ajai. Yaani ni mtu Mungu alimwambia nenda tu kasindikize dunia. Yaani hana hata ule umwili wa kusema kwamba basi tu.
Yaani hata kuongea nashindwa. Subiri niongee Kiingereza kidogo. Yaani katika akili yangu nili make sense. Iko ni Kiingereza, nikajua atakuwa mtu na nusu, yaani mtu yule mwenye miraba yake. Dada aloshindikana mjini. Changingi lilokwe. Jamani. Yaani huyo ndo akuniumiza mimi kichwa. Warda huyo mtu ndo akuchanganya ubongo. Sasa sikiliza nikwambie, kwa kuwa picha yake nishaiona. Huyo kaula achiwa na kailamba asali. Mwaka huu atasema na ataniambia kisa kilichomtoa kanga manyoya shingoni. Yaani huyo mtadili naye popote. Iwe sokoni, iwe tena asiombe tukutane sehemu yenye mabano. Utapigiwa simu tu. Kuna mtu tumemwona kumpanda mweupe tunampeleka polisi, ila utapigiwa simu kuna mdada mwembamba anasuka. Mimi nadili na zile nywele. Huyo hospitali na muhusu. Tena huyo anaenda huko monchwali. Namalizana naye winji winji. Sitaki masiala Warda na furaha yako.
Haya, twende basi uka. Najua umechoka, sio kupata pressure hapa ukaongea mwisho wa siku kakauka. Nikaanza kupata kesi. Twende kanywe juice kwa Raymond. Chezi ya Raymond wewe.
Wewe TV nchi ngapi?
72.
Wewe.
Hivi kwa nini umeondoka? Unajua kabisa hapa nyumbani hakuna mtu, alafu umeacha geti wazi. Naongea na wewe. Alafu naomba unisikilize. Kama huniheshimu mimi pamoja na mume wangu Raymond, hebu jaribu kuheshimu hii nyumba ambayo inakustiri wewe. Sijui unanielewa?
Mungu wangu. Nimeamini yale maneno ya Waswahili wanayosema, kipofu kaona mwezi. Hatimaye leo bubu kasema. Yaani we dada, jinsi ulivyokuwa una roho mbaya, yani una roho mpaka inapitiliza. Ukiamka hujui kusalimia wala kutoa salamu. Yaani ukikutana na mtu unakutana na gogo, ukirudi umekutana na mti. Dada uso haya usijua vibaya wewe. Alafu usitunyanyase kwa sababu ya iligofu lako. Tupo hapa kwa ajili ya kujistiri tu, kuupunguza wewe usingizi wa usiku na mchana. Nyo.
Hebu nipe funguo bwana.
Kwa ndio wanatutisha. Wadada twende huko ndani. Bwana usitishe wala nini? Ka. Hivi Warda, samani, naomba nikuulize kitu kimoja. Hivi wewe na Grace mahusiano yenu yalianzaje?
Dada bwana. Mimi na Grace mahusiano yetu yalianzia alipokuwa akija ofisini kwetu pale saluni. Je, Grace huwa anajipenda sana eh? Sasa Grace na madam huwa ni marafiki muda mrefu tu. Hata mimi nilipokuwa nimeanza kazi pale alikuwa ni rafiki wa madam muda mrefu. Sasa urafiki wa mimi na Grace ulianzia pale ambapo alikuwa akija saluni ananikuta mimi tu, madam alikuwa mkuti.
Oh. Na ugomvi wenu je?
Yaani ugomvi wa mimi na Grace ni story ndefu sana. Hivi unakumbuka kipindi kile ambacho nilikuwa nakuhadithia kuhusu madam kwamba anaishi kwangu? Grace na madam hapo ndo ugomvi wao ulipokuwa umeanzia. Kwa sababu madam alitembea na mwanaume wa Grace. Zile picha ambazo zilivuja. Zile picha bwana alikuwa ni madam pamoja na mwanaume wa Grace ambaye anaitwa Beka.
Beka. Ndio kidudu gani hiko?
Tulia basi jamani, sasa tunakuhadithia. Yaani tulia hapa nakupa mwanzo hadi mwisho, wewe tulia tu hivyo hivyo. Sasa baada ya huo ugomvi, baadaye Raymond alibidi arudiane na mke wake. Wayaweke chini, Mambo yote waanze upya. Ndipo madam akabidi kurudi kwake. Ndipo Grace akaamua, kwa sababu Grace alikuwa anajua mahusiano yangu mimi na Ray, ikabidi yeye ndo aingilie kati na kuahidi kwamba atanisaidia. Kwa sababu Grace toka mwanzo anajua mahusiano yangu mimi pamoja na shemeji yako Ray. Umeona? Sasa Ray baada ya kurudiana na mke wake, siku moja Ray alikuwa amesahau ufunguo ofisini kwetu. Kwa hiyo mimi kwa sababu siku nilikuwa niko busy, nikawa nimempa nani Grace ufunguo amletee Ray. Sasa alipofika hapa nyumbani, ninavyosikia, alifika na kumkumbatia Ray. Yaani alifika akawa kama mwanamke wa Ray, akaigiza kama mwanamke wa Ray, akamkumbatia nini. Umeona? Yaani lengo lake ni kulipiza kisasi kwa Tracy, ili Tracy ajisikie vibaya. Hakufanya vibaya kumkumbatia Ray, mimi naona ni kitu cha kawaida. Lakini kosa alilolifanya baada ya kumkumbatia tu akatamani aendelee kimahusiano na Ray. Yaani akawa ameshampenda Ray moja kwa moja. Hapo ndipo ugomvi ulipoanzia mimi na Grace. Kwa sababu yani lengo na mazumuni yetu ilikuwa ni yeye kulipiza kisasi kwa ajili ya Beka na sio kumtaka Ray.
Oh. Kwa hiyo Grace alijitoa ufahamu. Alisahau kama ameingia kwenye game, akazama kwenye mapenzi. Na mapenzi yaliyozama ni nia kukuumiza wewe Warda. Haki ya Mungu. Sikiliza nikwambie kitu. Yaani hii game ndiyo kwanza inaanza. Yaani ndiyo kwanza inaanza. Yaani kama ni ukoko unaalika maua.
Dada unaongea tu. Unajua yule msichana mimi kinachonichanganya baada ya kuona mimi na yeye tuna ugomvi, kwa sababu mimi baada ya kuona kwamba anamhitaji Ray, nikasema mimi na yeye tena basi, yani urafiki tena uishie hapo. Yaani kila mtu aendelee na mishe zake, yeye acheze game zake za malipizi na mimi nicheze game zangu. Sasa shida inapokuja kuanzia, alipoona mimi namkwepa, ikabidi aunge urafiki na kujiombesha msamaha kwa nani? Kwa Tracy, ili awe na ukaribu na Tracy kwa ajili ya kuniharibia mimi.
Basi kafeli, yaani kama huu moto ni wa kifuu ndugu yangu. Hauzimiki hata kwa fire. Watauona upande wangu wa pili. Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Namba unayopiga haipatikani kwa sasa.
Kweli ndoa, ndoa, ndoano, ila ndoa hii haina mfano. Ndoa ina usaliti wa vitendo kwa maneno, ndoa ilojaa chuki, ugomvi na malumbano. Kuna mda kichwa kikiwaka, usingizi shida kuupata, moyo wangu mbio unadunda, yote maumivu, maumivu, maumivu ya mapenzi, maumivu ya mapenzi, maumivu ya mapenzi, maumivu ya mapenzi.
Sasa Warda, sebleni ndio umefanya uwanja wa mazoezi ndugu yangu, unatani unaenda unarudi kuna nini mama?
Ndugu yangu, hii vita tunaopigana sio vita haimuhusu Tracy kabisa. Yaani hii vita ni ya Grace. Kwa sababu kama Tracy tunamuonea tu.
Mbona sikuelewi unamaanisha nini?
Uwezi amini dada. Yaani jana Raymond hajalala katika hii nyumba. Sasa kama hajalala chumbani kwa mke wake na kwangu hajalala, tafakari kwa akili yako. Atakuwa amelala kwa nani kama sio kwa Grace?
Huwezi amini, yani hapa mpaka moyo unanienda mbio. Yaani kumbe madevu humu ndani hajalala. Ah, ila yule mwanaume kiboko. Mwanaume ashibi. Ah, mimi ananichosha. Sasa yote 9 10 mdogo wangu. Tunafanyaje kumpata huyo Grace? Maana tumezunguka mpaka tumechoka. Tunafanyaje tunampata huyo Grace? Yaani nikimpata yule kidudu mtu, naomba msinishike hata mkono.
Hivi wewe unaongea kuhusu mambo ya kwenda kwa Grace? Na wakati unajua kabisa tuliwahi kwenda kwa Grace na tukakuta ameshahama. Na mimi hadi sasa hivi sijui anapoishi huyo mdada. Umenielewa? Alafu mimi nimeshamchoka huyo kaka, nimemchoka, yani kanitoka, ni simtaki tena kwanza.
Sasa nataka nikuulize swali maana sikuelewi. Yaani wewe umemchoka Raymond au umechoka hayo maisha yake na Grace?
Yaani nimemchoka huyo Raymond, yani nimemchoka. Yaani ni kama ingekuwa ni maombi yangu. Huyu mtoto sina tumboni. Dada. Yaani ningeondoka katika hii nyumba nisingerudi tena. Hivi mwanaume gani asiyetosheka au ana miguu minne kila sema anataka kutembea tembea tu. Ah, kwanza mimi nimechachoka bwana.
Kweli ndugu yangu mapenzi atakuwa. Mimi niendelee na kazi zangu. Acha mie nichoke.
Hivi kweli Raymond, hunionee huruma na machozi yangu ninayolia kila siku? Ina maana mimi sipaswi kupata furaha ya kudumu kweli?
Mke wangu, sio kama na hivyo, yani usiniwazie hivyo. Kama siku zote ulikuwa unawaza kwamba nikilala nje basi nakuwa nimelala kwa wanawake, sio hivyo kwa wakati huu. Unajua wakati natoka kwenye mizunguko yangu nilipita kwa rafiki yangu KR. Sasa nilipoenda pale kwake tulikuwa tunaongea ongea huku tunakunywa na pombe. Na ukichangia na matatizo ya huku nini, yani sina amani nikiwa huku. Nikajikuta tu nimelala pale.
Yaani mume wangu ulivyo mbinafsi, hadi simu ukaamua kuzima, na isitoshe ina maana mauzi ya huku ndani ndio naona mimi nastahili kuwa nao hapa ndani.
Hapana, sio kama hivyo mke wangu. Ila kikweli kwa jinsi yanavyonisonga, yani hata hii leo kurudi ni vile tu ninakupenda sana mke wangu. Lakini sijisikii amani kabisa kuwepo hapa. Yaani siwi na amani kabisa mke wangu.
Raymond, matatizo ya nyumbani kwako hayakimbiwi kwa kwenda kulala nje ya nyumba.
Mke wangu, mimi nimekuelewa. Na najua nimekukosea. Naomba unisamehe tu mke wangu kwa leo. Nakupenda mke wangu.